أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر المغفرة والثواب، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي مرارا وتكرارا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, sifa njema zote, shukurani zote tunamrejeshea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba kwa nguvu zake na uwezo wake na utukufu wake ametujalia mimi pamoja na wewe kuwa miongoni ambao kwamba wamebahatika kuipata siku nyingine tukufu kama hii ya Jumaa ndani ya mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kuna wengi ambao kwamba walikuwepo katika Ijumaa iliyopita, lakini leo hawapo tena. Kuna na wengine ambao kwamba walikuwepo katika Ramadhani ya mwaka jana, mwaka juzi, lakini leo hawapo tena. Wengine wamehitajika mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo kwamba inamsubiria kila mmoja wetu, njia ya mauti. Na wengine ni wagonjwa, wamo mahospitalini. Tuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa, na wale ambao kwamba wametangulia, tuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuwasamehe makosa yao. Na mimi na wewe ndugu zangu, tutambue kuwa tuko katika neema kubwa, sio dalili wala ishara ya kuonesha kuwa sisi ni bora kuliko wale ambao kwamba wametangulia. La, sio dalili wala ishara ya kuonesha kuwa sisi ni bora kuliko wale ambao kwamba muda kama huu wako katika hali ngumu ya maradhi. Hii ni neema ya Allah katujalia, aliposema Allah haya masiku anafanya vipi? Anayagawanya baina yetu. Ikiwa siku ni yako wewe, Allah kakujalia neema na kila kitu, afya na uhai, itumie, itumie ile fursa, kwani hujui kama kesho itakuwa vipi. Kwa hivyo ibra, ndugu zangu, kwangu mimi na wewe tufanye kujiuliza. Tumebahatika, tumeupiga mwezi wa Ramadhani nusu, tuko katika nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani. Tujiulize masiku hayo yaliyopita katika mwezi wa Ramadhani yamekwenda, hayatorudi tena. Kutakuwa na Alhamisi, kutakuwa na Ijumaa, lakini hakuna siku ambayo kwamba itarudi kama hiyo ambayo kwamba imepita, na kile ambacho kwamba tumekitanguliza kimesajiliwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, Mimi na wewe tutakiwa kuzifanyia hisabu nafsi zetu kabla ya kwenda kuhesabiwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutaona hesabu yetu inatuonesha tuko katika ghafla, katika mwezi mtukufu kama huu tumezidi kuzama katika ghafla, basi tutakiwa, ndugu zangu, tuzinduke. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake na wote wenye kumfuata kwa kufanya mema mpaka siku ya Kiyama. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumzia kuhusiana na nafasi ya dua katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Nafasi ya dua kuwa huyu mwenye kufunga ana nafasi ya kuwa dua yake hairejeshi patupu, na ikawa kuna siri kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha fadhila ya dua pale katikati ya zile aya za saum, akawa ndani yake ameweka aya ambayo kwamba inahusiana na masala ya dua. Tukagusia sehemu ambayo kwamba tuliwachia katika kueleza fadhail za sadaqat, fadhila za sadaka hasa katika mwezi mtukufu kama huu. Kwa kuwa tuligusa, basi leo insha Allah kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda ambao kwamba tutakuwa pamoja na Allah atatuwafikia, basi tutatumia katika kuelezea na hili la umuhimu wa sadaqa. Asema fa inna min a'zami al-ibadat allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah ta'ala as-sadaqa. Asema hakika miongoni mwa ibada kubwa, miongoni mwa ibada kubwa ambazo kwamba mja hujikurubisha nazo, humkaribia Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo ni sadaqa, khasatan wa khususan fi shahri Ramadan, hasa katika mwezi huu wa Ramadhan, katika ibada ambazo kwamba mja ajikurubisha nazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku zote ni ibada ya sadaka, inamfanya mja anakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa hasa katika mwezi kama huu wa Ramadhan anakuwa mja karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ibada kama hii, anapata fadhila kubwa. Kwa nini? Kwa sababu katika mwezi kama huu tudhaafu fihi al-ujuru wal hasanat, katika mwezi kama huu wa Ramadhan zile ujra zinakuwa ni zenye kuongezwa. Malipo ya ibada yoyote katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi, malipo yake yanakuwa ni juu zaidi. Kwa hivyo na sadaka katika Ramadhani ni jambo ambalo kwamba ni kubwa mno, kiasi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia sadaka iliyo bora ni sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Iliyo bora zaidi kuliko miezi mingine ni sadaka katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Na tuliona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukielezwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ndo mkarimu zaidi katika watu. Alikuwa Mtume katika sifa zake ni mkarimu zaidi katika watu, na katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akizidisha ule ukarimu wake. Hii ni ishara yatuashiria ya kuwa mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba sisi tutakiwa kuchukua uswa, tutakiwa kuchukua kielezo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukazidisha ukarimu katika mwezi mtukufu kama huu. Sasa as-sadaqa, ili tuweze kuendelea tutoe mafuhumu ya sadaka. Sadaka ni nini? Asema hiya kullu ma yu'tihi almuslim min malin au manfa'atin ibtigha'a wajhi Allahi ta'ala. Hii ndo taarifu, ndio maelezo ya sadaka. Sadaka ni kila kitu ambacho Muislamu anakitoa, kila kitu ambacho kwamba Muislamu hutoa katika mali, ima ni katika mali au manufaa yoyote ile, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka, maana ya sadaka ni kila kitu ambacho kwamba Muislamu anatoa, ima ni katika mali au kwa ajili ya manufaa kwa watu, kwa lengo. Lengo ni muhimu, hii nukta ya mwisho ni muhimu. Kwa lengo gani? Kwa lengo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innamal a'malu binniyat, zile amali huzingatiwa nia. Ili mja amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa vile vile ile sadaka yake ni ibada, aifanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kutoa chochote ima katika mali au kitu chenye manufaa inaingia katika sadaka, kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, tabasamu lako kwa ndugu yako ni sadaka. Ukikutana na mwenzako ukakutana na yeye si stone face kila wakati, umekutana na yeye na uso wenye kutabasamu, ile unapata ujira ya kutoa, unapata ujira ya sadaka. Ile kutabasamu kwako mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Sasa hii sadaka ndugu zangu ina fadhila. Tumeshaona sio lazima iwe ni mali. Mali inaingia katika sadaka, jambo lolote la manfaa linaingia katika sadaka, jambo lolote la kheri linaingia katika nini? Katika sadaka. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 261, mfano wa wale ambao kwamba yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wanatoa mali zao katika njia ya Allah, ni kama mfano wa habba, ni kama mfano ya chembe hivi ama mbegu ambayo kwamba ambatat sab'a sanabil, ambayo kwamba iliyoota kutoka kwa ile mbegu moja ile ikaota masuke saba, na katika kila suke moja kuna nini? Fi kulli sumbulati mi'atu habba, katika kila suke moja ikatoa chembe ama mbegu 100. Ha? Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala huongeza, anaongeza kwa yule anayemtaka. Ulama wakatuambia hii yaonesha ya kuwa sadaka yalipwa mpaka mara 700 na zaidi, moja mpaka 10 mpaka ila 700 dhifin, mpaka mara 700 na zaidi. Yani kile unachokitoa malipo yake yanakuwa ni makubwa. Hii ni katika fadhila ya sadaka. Yudhaaf, Allah anaongeza yale malipo. Umetoa shilingi, Allah anaongeza malipo yake. Umetoa kitu kidogo, Allah anaongeza malipo yake. Kisha hii sadaka ndugu zangu, kwa aina yake yoyote, kwa sura zake, asema as-sadaqatu tutfi'u dhunub. Katika fadhila za sadaka ni kuwa ile sadaka inakuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kusaidia kuzima yale madhambi, kufuta yale madhambi. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imamu at-Tirmidhi katika Sunan at-Tirmidhi, amepokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nara, sadaka huzima madhambi kama maji yanavyozima nini? Moto. Kwa hivyo katika njia ya kusamehewa na kufutiwa madhambi ni kupitia nini? Ni kupitia sadaka. Na sadaka vile vile asema haipunguzi chochote katika mali. Kwa hadithi ya Mtume iliyopokewa na Imamu Muslim, ma naqasat sadaqatun min malin, Sadaka haipunguzi chochote katika mali, bali inaongeza baraka. Kwa hesabu zetu unaona ukiwa na shilingi 100 ukitoa shilingi 10, kwa hesabu unaona imebakia shilingi ngapi? 90. Inaonekana imepungua, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka haipunguzi chochote katika mali. Kile kilichotoka Allah anakiongeza na Allah anatia baraka vile vile kwa kile kilichobaki. Kwa hivyo ile sadaka inakuwa taathiri yake haipunguzi. Usibanie ukasema ah, bana nitapungukiwa. Mtume anasema sadaka haipunguzi chochote katika mali. Katika faida nyingine ya sadaka, katika siku nzito, siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhi, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia mama yake, mama atamkimbia mtoto, mandugu watakimbiana, kila mtu siku hiyo anafanya nini? Anaililia nafsi yake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twaelezwa siku hiyo uzito wake, kutakuwa na joto likali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuna watu saba ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku nzito kama hiyo, siku yenye misukosuko kama hiyo. Basi yule mtu ambaye kwamba ni mwenye kutoa sadaka, imepokewa katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku nzito. Kiyama si kusimama tu, kuna uzito mkubwa katika siku kama hiyo. Lakini yule mtu ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kutoa sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika fadhila za sadaka ni kuwa yule mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Hii ni fadhila ya sadaka. Katika miongoni mwa fadhila nyingine ya sadaka ambayo kwamba yapatikana katika sadaka ni kuwa sadaka tadfa'ul balaa, njia ya kujiepushia balaa ni kupitia vile vile katika nini? Katika sadaka. Asema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema lisadaqat, asema kwa sadaka ta'thirun ajibun fi daf'i al-bala, sadaka ina athari ya ajabu katika kuondoshea mtu mabalaa na misiba kupitia kwa sadaka. Na sadaka vile vile ni njia ya kutibia, dau mardakum bisadaqa, atibieni wagonjwa wenu kwa kupitia sadaka. Yani sadaka ina taathir ya kuwa inasababisha tiba. Ukiwa na maradhi basi tumieni ile, tibieni zile maradhi zenu kupitia katika sadaka. Tibieni maradhi yenu kupitia katika sadaka. Hizi ni baadhi tu ya fadhaili ambazo kwamba zapatikana katika sadaka. Na sadaka ni anwa, sadaka ni aina nyingi kama ilivyokuja katika hadithi tuliyotaja pale mwanzo, kullu ma'rufin sadaka, kila jambo jema ni sadaka, matendo mema ni sadaka, amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar ni sadaka. Kule kuamrisha na mema, wewe ukachukua muda wako ukamwamrisha mtu yaliyo mema na ukamkataza yaliyo mabaya ni sadaka. Kule kufuturisha mtu aliyefunga, na tukisema kufuturisha sio lazima uwe na uwezo mkubwa, hata kumfuturisha mtu kwa maji na kwa tende, kwa nia ya sadaka unapata ujira kubwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule mwenye kumfuturisha mwenye kufunga anapata ujira sawasawa na yule mwenye kufunga, isipokuwa ujira wa yule mfungaji aliyefuturishwa haupungui chochote. Wewe umekuja na tende zako mbili tatu ukapatia watu, wakawa wamefuturu nazo, wamefungua nayo, Wamezitumia. Umekuja na maji ukawapatia watu, umekuja ukafanya khidma ya kuandalia watu wakafungua, unapata ujra sawa sawa. Yani wewe una ujira wako wa kufunga, alafu unapata bonus ya yule ambaye kwamba umemfuturisha. Isipokuwa watu wasiogope waseme ujira zetu zinaenda, ila yeye aliyefuturishwa pia ujira wake haufanyi nini? Haupungui chochote. Allah ni Al-Ghani, Allah ni mkwasi kuliko matajiri wote. Hii sifa haifanani na sifa ya viumbe. Allah hana hazina yake haina upungufu. Sasa ni mimi na wewe tuchume katika ile hazina ya Allah. Sasa sadaka katika Ramadhani tukaambiwa ni bora tujaribu, kama waweza kufuturisha watu japo kwa tende. Umenunua ndizi zako mbili tatu, kaja ukakata kidogo kipande ukawapatia watu, unapata ujira mkubwa. Manake Allah anaangalia ile nia, angalii wingi na ukubwa. Huenda amali ikawa ni ndogo, lakini kwa sababu ya nia yake ile amali ikawa ni kubwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikapata malipo makubwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda amali ikawa kubwa, lakini kwa sababu ya nia yake ikawa ile amali haina malipo mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usidharau ule uwezo wako. Ah, bana, watu wenye kufuturisha ni watu wenye matajiri bana, mimi sina uwezo. Usidharau. Usidharau, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema chochote, hata kama ni kukutana na ndugu yako biwajhin taliq au biwajhin taliq, kwa uso wenye furaha, ile ni sadaqa. Si tumeona hadithi, tabasumuk fi wajhi akhika sadaqa. Sasa usidharau chochote katika wema, kaona hili ni lidogo, la, usidharau chochote katika wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Hii hadithi watoto wanaisoma madrasa, wanaimba, na sisi wengi tumepita madrasa tumeisoma hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jilindeni na moto wa Jahannam hata kama ni kutoa nusu ya tende. Kuitoa vipi sadaka? Nusu ya tende. Wewe unaona tende vile ilivyo, alafu umetoa nusu yake. Mtume asema tujilinde na moto kwa kupitia sadaka, hata kama uwezo wetu ule tulionao ni kutoa nusu ya tende. Usiseme ah, hii tende si nilipewa msikitini, kwa hivyo nikitoa sitapata ujira. Wakati umepewa, imekuja katika milki yako. Sasa yule aliyetoa kukupa wewe amepata ujira wake, na wewe imekuja katika milki yako, ukichukua katika hiyo hiyo ulichopewa ukatoa kidogo ukampa na mwingine, na wewe vile vile unapata nini? Unapata ujira. Haiangaliwi kuwa nani aliyetoa mwanzo, yule katoa kakupa, kapata ujira wake. Sasa iko katika chini ya milki yake, iko katika chini ya milki yako, na wewe ukachukua kipande kidogo ukampa na mwingine, ukagawa kidogo ukampa, na wewe vile vile unapata ujira wa sadaka. Ndio tunaona watu wakimbizana, washindana katika mambo ya sadakati katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ujira ni mkubwa. Hasa na sisi tusiketi tu tukasema sisi hatuna uwezo. Kile kidogo ambacho kwamba uko nacho, na wewe vile vile waweza kupata ujira kupitia hicho hicho. Ndio tukaambiwa sadaka katika mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko katika miezi mingine na ina malipo makubwa. Mara kwa mara tunakumbushana ya kuwa sisi sote tuna vingi vya kupata ujira wa sadaka. Unapokuta kitu linafanya maudhi katika njia ukaondoa, unapata ujira wa sadaka, kama ilivyokuja katika hadithi mashuhuri. Wale masahaba katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na sehemu ambayo kwamba inaitwa Ahlu Sufa. Kuna wale masahaba wanakaa pale, masahaba ambao kwamba hali zao zilikuwa ngumu. Hata katika masahaba kulikuwepo na masahaba ambao kwamba walikuwa alhamdulillah, Allah amewajalia mali, na vile vile kulikuwa na masahaba ambao kwamba walikuwa hali zao ni ngumu. Sasa hawa masahaba kwa himma Ya kutaka kushindana na wenzao katika kheri, kwa mafhumu ya hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri inapatikana katika Riyadhus Salihin na vitabu vya hadithi vingi, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kulalamika neema walizopewa ndugu zao, la, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, wale masahaba wenzetu wamekwenda na ujira zote, wanaswali namna tunavyoswali sisi, wanafunga namna tunavyofunga sisi, lakini wanatushinda, wanatoa sadaka katika zile mali zao, sisi hatuna cha kutoa. Hawakwenda kusema wale wanyang'anywe, lakini walienda kutaka kujua njia ambayo kwamba watashindana na hawa katika kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, yani sisi tunatakiwa kushindana katika mambo ya kheri. Sasa hawa wakajiona kuwa hapa kwingine tutakwenda sambamba, lakini hapa hawa watushinda. Wakamlilia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambua lengo lao, manake jibu lilivyokuja lilielekeza waziwazi bila ya shaka ya kuwa hawa nia yao ni kupata kitu cha kushindana na wenzao katika kheri ya sadaka, si vinginevyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nisiwaambie jambo ambalo kwamba na nyinyi mkilifanya mtapata ujra wa sadaqa. Akasema, bala ya Rasulullah, tuwaambie Mtume wa Allah. Akawaambia, kulli tasbihatin sadaqa, kila unaposema subhanallah ni sadaqa, unaposema alhamdulillah ni sadaqa, unaposema la ilaha illa Allah ni sadaka, unaposema Allahu akbar ni sadaka, kusuluhisha kwa wawili wanapoteta ni sadaka, kuamrishana mema na kukatazana maovu ni sadaka, kuondoa udhia katika njia ni sadaka. Mtume anawaelezea tu, anawaongeza, na hiyo faida waliopawa ndio sisi tunaichukua, kuuliza kwao na sisi tukabahatika kufanya nini? Kupata na hiyo faida. Kisha akawaambia, na hata mtu kustarehe na ahli yake ni sadaka, lakini sio mchana wa Ramadhani. Tukasema tulisikia ni sadaka, kwa hivyo na sadaka katika Ramadhani ni bora hapa hapa, sio katika mchana wa Ramadhani. Baada ya kufungua saum umehalalishwa kule, lakini katika mchana wa Ramadhani ukijaribu utatakiwa kufunga miezi miwili mfululizo, na hukumu hii inakuja kwa mume, kwa sababu mume ndio amepatiwa nini? Kawama, ndio amepatiwa ule uongozi. Kwa hivyo akishawishika aingie katika tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, anakulipa ile siku na kafara ya kufunga miezi mbili inayofanya nini? Inayofuata. Kwa hivyo sadaka hiyo usiitumie mchana wa Ramadhani. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hapa mtu anakidhi tu matamanio yake. Kauliza, na je, akikidhi matamanio yake katika haramu anapata nini? Anapata dhambi. Sasa ikiwa atapata dhambi katika haramu, vipi Allah asimlipe katika halali? Sasa hii hadithi imekuja ikatuonesha kathiratu turuq, zile njia nyingi ambazo kwamba twaweza kuwa sisi twatumia katika kupata ujira wa sadaqa. Na sadaka sio sawa na zaka. Zaka ina ahkam zake, lazima mali ikuwe imefikisha kiwango fulani, ina mambo ya nisab, ina mambo ya haul, zaka mbalimbali. Lakini sadaka ni kile ambacho kwamba unaweza, iwe ni shilingi, iwe ni nini, kile ambacho kwamba unaweza, haina kiwango maalum. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa za muhsinin, sifa za waumini wale wenye kufanya mema, alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum.
Wale waja wema ni wale ambao kwamba walikuwa hizo sifa nyingi wametaja, tutataja tu hapa mahali shahidi kwa sababu ya wakati. Na katika zile mali zao waliweka haki maalum, haki maalum kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya wale waombaji, wale ambao kwamba hawana wale ambao kwamba waombaji na wale ambao kwamba hawana chochote, wakawa wameweka katika mali yao fungu maalum, wanatoa sadaka. Na hakuna chochote ambacho kwamba unaweza kukitoa, hakuna chochote ambacho kwamba utatoa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yukhlifuhu, Allah subhanahu wa ta'ala atakirejesha. Ndio tumesema Mtume ametuambia sadaka haipunguzi chochote katika mali. Kile ambacho kwamba unakitoa Allah subhanahu wa ta'ala anakirudisha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa khairur raziqin, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora wa kwenye kuruzuku. Sasa Allah anatuuliza, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, ni nani ambaye kwamba atamkopesha Allah mkopo mzuri, mkopo mwema, ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia mara nyingi zaidi. Sasa Allah anahitaji mkopo? Allah hahitaji. Allah hahitaji chochote. Sasa hapa imekuja kwa makusudio, wewe kumkopesha Allah ni kule kufanya nini? Kutoa katika njia yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu ibn adama mali mali, binadamu husema siku zote mali yangu mali yangu, kila gari langu, hii ni shamba yangu, hii ni duka yangu, hizi ni taito zangu, hii ni akaunti yangu. Anasema mwanadamu siku zote mali mali, mali yangu mali yangu, lakini ana nini katika mali yake huyu mwanadamu isipokuwa kile ambacho kwamba amekila akakimaliza. Mali yako ujue, kutoka leo mimi na wewe tujue, mali yetu ni ile ambaye kwamba tumeila tukaimaliza. Mali yetu ni ile ambaye kwamba tumevaa mpaka ikafanyaje, ikaisha kabisa, haiwezi tena kuvalika. Na mali yetu ni ile ambayo kwamba tumetanguliza, tumeitoa sadaka, twakwenda kupata ujira wake mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hii nyingine utawacha, si account wewe ushaandika next of kin. Kwani next of kin ni kazi gani ya kujaza mafomu? La, inakuonesha tu waziwazi hii mali unayoweka pale, pesa ni zako, akaunti ni yako, lakini siku ikifika ukizima, siku ikifika wanasema wenyewe ukinyuria, sijui ndio kufanya nini, ukipiga ndoo teke, umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile mali uliyokuwa ukisema ni yako, account uko nayo kubwa imejaa mali, ile account sasa tuna wale wanaangalia next of kin, anaenda kuclaim ile mali. Kwa hivyo sio yako tena. Hiyo nguo yako nzuri, kanzu yako, suti yako, dera yako nzuri, sijui kanzu ya Dubai na nini ile ya wapi, kama haijaisha kabisa, ukifariki, kuna mtu atasema katika wale jamaa zako, na ile kanzu yake ile munipe mimi. Na wewe ulikuwa ukisema hii kanzu yako nimenunua Dubai, sijui nimenunua wapi. Sasa kanzu unaiwacha ya Dubai na nguo za wapi, tunaenda kukufunga kitambaa loko la ambayo kwamba imeshonwa na mikono hapa, tunakufunga sanda na pamba. Marashi hata huwezi kuchagua. Sabuni wewe ulikuwa unaoga sijui na lotion na nini, hauwezi chagua. Tunaweza kuosha na sabuni ya panga ama menengai ama gani, hauna khiari wala hauwezi kuteta. Sasa mali yako ni ile ambayo kwamba umevaa ikaisha, ile ambayo kwamba umekula ukamaliza, na ile ambayo kwamba umetanguliza mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa sadaka. Maanake sadaka haipunguzi chochote katika mali. Ile ambayo kwamba umetanguliza, hiyo ndo yako. Sasa tuko katika mwezi wa sadaka.
Na malipo ni makubwa katika mwezi huu. Ujumbe umetufikia, tumekumbushana zile anwaa za sadaka. Hakuna hata mmoja katika sisi hapa ambaye kwamba atasema hana njia moja ya kupata sadaka katika mwezi mtukufu kama huu. Kama hana mali kubwa, ana kidogo alichonacho. Kama hana chochote, ana ulimi Allah amempa. Ndio tunaambia kila saa tumuombe Allah tupe lisanan dhakiran, ulimi ambao kwamba unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalau mpaka kama hatuna chochote kabisa cha kutoa, tukatumia zile ndimi zetu kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kumdhukuru Allah, kufanya dhikrullah, tunaingia kupata ujra wa sadaqa. Manake idha mata ibn adam, anapokufa huyu mwanadamu, matendo yake yote yanakwisha. Hawezi tena kufunga, hawezi tena kuswali, hawezi tena kufanya lolote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Amali nyingine zote zinakwisha isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Ndio tunakupa fursa mwaka huu na wewe upate ujra. Hauna uwezo mkubwa wa kununua hiyo sola yote, mara kwa mitandao utaona hauna uwezo mkubwa wa kujenga msikiti, lakini wanakuambia weka mawe, sio hiyo ingine nasema, japo jiwe moja. Na sisi tukwambia hauna uwezo wa kununua panel nzima, lakini shilingi 10 yako na yule mwingine itanunua. Sasa ile hata kama umetangulia umeenda mbele za haki, hizi nafasi zinakuja, tunazikuta kwenye mtandao, hapa kwa jengwa msikiti, hapa kwa takiwa sola, hapa kwa takiwa simiti. Usipuuze hizi, hata kama ni shilingi 1 unayo weka, kwa sababu ile shilingi 1 sasa wewe ushakuwa nini, shareholder, utatangulia kule mbele zake. Tupenda kutumia mfano huu, wazee ambao kwamba walianzisha sehemu kama hii na kisima kama kile, leo wakiwa kule waliko bado wana generate thawabu zao zinaendelea kuwapata kila inapotumika kushika udhu, kunywisha watu, wanyama na nini na nini, inakuwa ni sadakatun jaria yao inaendelea. Kwa hivyo na sisi tuko na nafasi ya kuweka sadakatun jaria yetu sisi wenyewe. Hizo miradi ni nyingi tu zinakuja mbele zetu, tusiwache ile nafasi tupite. Na hata kama tuna wazazi wetu ambao kwamba wametangulia mbele za haki, twaweza kutoa kwa nia yao. Mi hii simiti moja nimetoa kwa nia ya baba yangu au mama yangu au ndugu yangu ambaye kwamba ametangulia, thawabu hizi nimetoa kwa ajili yako, na ile ujra itawapata, ile ujra watapata. Kwa hivyo hizi ni fursa ndugu zangu. Hii ni ile ambayo kwamba wewe mwenyewe unajiwekea garanti. Wacha hii ya nyuma utakayoacha, wale utakaoachia haujui kama watakumbuka kutolea sadaka, hata haujui kama watakumbuka kutekeleza haki ya ile mali. Pengine watatumia mali uliyochuma wewe katika kumwasi Allah. Ni wachache sana ambao kwamba wanawachiwa wakatumia ile mali kuwakumbuka wale waliowachia ile mali. Kwa hivyo hapa una nafasi, hatukusema usiwachie. Mtume asema kuachia ahadi zako chochote kile ni bora kuliko kuwawacha wakiwaomba watu. Hatukusema usiwachie chochote, lakini twakuhimiza na wewe vile vile tanguliza vile vile katika sadakatul jaria zako, toa wakati wewe mwenyewe vile vile uko hai. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa kusikia mema na kuyafuata. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki kuwa ni jambo jema cha kulifuata na atuoneshe batil kuwa ni jambo ovu na cha kuliwacha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila warzuqna ijtinaba walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروا الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر.